Ninasema ni two term na sitatolewa hapo, ilhali mtu aniue, lakini kichwa itabaki kwa ballot box. Why do I say so? Wakati ambao Musa ambaye alikuwa ni baba Raila Amolo Odinga alikuwa pale Misri, alitoka akakimbia akaenda Midian baada ya kugundua ya kwamba alijulikana alikuwa ameua Egyptian. Biblia inasema, enda usome Biblia, kama ulianguka siari ni shauri yako. Musa alipofika Midian alikuwa amekaribishwa vizuri sana na Jethro. Hapa Jethro ni Mheshimiwa William Samoei Ruto ambayo alimkaribisha baba Raila Amolo Odinga. Wakati ambao Musa alikuwa ameaga, Harun brother yake alikuwa ameshikilia ushukani, ndiposa Joshua akapatikana. Hapo ndiyo maana ninasema wakati huu hata mfanye nini, bado mimi nitakaa katika mikono ya Harun ambaye ni Dr. Oburu Odinga. Lakini wakati ambao Musa alikuwa katika mikono ya Jethro, alikuwa amechukua bibi tena msichana wa Jethro. Bibi wa Musa akaleta Gershon. Ndio maana ninasema hivi, Baba Raila Amolo Odinga alipoingia serikalini, tuliweza kupata wakina Mbadi, tuliweza kupata wakina Joho, tukaweza kupata wakina Oparanya. Mimi ninasema hivi, Oparanya, wakina Wandayi, wakina Mbadi, bwana, fanyieni wananchi kazi. Tunataka kuona stima ikiwaka Kenya mzima. Hamkuwekwa kwa sababu nyinyi ni Wajaluo, lakini mliwekwa kwa sababu baba Raila Amolo Odinga mwenyewe aliweza kuwatetea na aliona nyinyi ndio mnaweza wafanyia wananchi wa Kenya kazi. Sasa ninakuomba wakina Wandayi, weka stima bwana mpaka kwa nyumba ya nyasi. Mbadi bwana, tunataka kuona pesa ikitembea kwa kila mwananchi. Tunaomba hivi, tunaomba na ninasema kwa Sifuna, siwezi fuata Sifuna hata nini ifanyike bwana, wacha mimi niseme akili yangu na maoni yangu. Bwana Sifuna, ulikuwa mtu mzuri, lakini sasa ninaona watu wa Wamunyoro wao wenyewe sasa wanataka uende ufanye na wao kazi. Mimi nataka kukuuliza, si hawa ndio wale ambao walikuwa wanatuambia tusiguze mlima? Saa hii wanakuita uende uguze mlima kama nani? Saa hii ndio wanaona mlima inaweza guzwa, lakini wakati ambao walikuwa kwa power mlima haingefaa iguzwe. Tunasema tunakataa. Na mimi ningependa kuomba Mheshimiwa Babu Owino pamoja na James Orengo, bwana, kama Sifuna atatia sahihi kufanya kazi na watu wa Wamunyoro, na hao watu wametutesa kama Wajaluo, bwana, mimi ninawaomba mjiondoe, tusimame kidete kivyetu ili Kenya yetu iende kusonga mbele. Kwa nini nasema hayo? Kwa nini nasema hayo? Bwana Spika, watu wa Wamunyoro hawajawahi onyesha nia ya kufanya kazi na sisi. Kumbuka wakati wa Kenyatta, Bwana Kenyatta angeozea jela isingekuwa ni Jaramogi Oginga Odinga. Wacha ukweli usemwe. Baba Raila Amolo Odinga akachukua power 202 akaweka kwa mkono wa Kibaki. 2007 Kibaki akakatalia. 2013 akaweka power kwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta watu wao wenyewe kama kingpin ya Wakikuyu. Wakikuyu walimtoroka wakampigia Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sasa huyu Ruto mwenye walimpigia kura ndio tunataka kuweka kwa serikali mpaka 2032 wakule nyanya yao. Asanteni.